Imebarikiwa kwa kuwa ni takatifu, ni jambo jema kushuhudia. Ona, tazama, wawili waunganapo, ndoa inapendeza, ni mpango wa Mungu tangu mwanzo. Imebarikiwa kwa kuwa ni takatifu, ni jambo jema kushuhudia.
Ili maiki ili waseme. Tungekuwa tunaogopa dhambi hivi, Yesu angeshakuja. Ukiambiwa usiibe, yaani unaacha kuiba. Ukiambiwa usifanye sanamu, unaacha kufanya sanamu. Halo, habari za leo. Asante. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia. Nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu aliibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya, na ndoa imesifiwa na zaidi na Mtume Paulo. Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu, na ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hao wawili, yaani Yohana pamoja na Consolata, wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inaweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa, na aseme sasa. Sheria ya nchi inaruhusu ndoa ifanyike hadharani, mahali pa watu wengi, na kama kuna mtu hakujua kwamba Consolata anaolewa na ni mke wa mtu, aje aseme, au hakujua kwamba Yohana anaoa na ni mume wa mtu, aje aseme. Basi mnyamaze milele. Sasa nawaagiza ninyi wawili kwa maneno haya. Mjibu, nawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Mjue hakika kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Bwana, nifuatishe sasa. Nifuatishe. Yaani utasema nyuma yangu. Yaani ukimaliza weka koma na unakaribia. Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote
Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Yohana Ibrahim Menya
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Consolata Abedi Makasi.
Asante. Na mdada asema nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Consolata Abedi Makasi kuunganishwa katika ndoa na Yohana Ephraim Menya.
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na Bwana. Bado una nafasi ya kukataa. Tajibu ndio au hapana. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Asante. Je, unamkubali mwanamume huyu?
Kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote kudumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Basi yule ambaye amekasimiwa au amepewa mamlaka aje aseme ili tuendelee na kipande kinachofuata. Anayemtoa binti huyu ni nani? Ni wewe. Mpe mic. Kasimiwa kwa niaba ya mzee Makasi. Karibu.
Mimi Mongella Moses namtoa dadangu Consolata Abedi Makasi aolewe na Yohana Ephraim Menya.
Asante. Sasa naomba msogee. Msogea huko. Ili bwana, naomba nifuatishe. Kabla hatujaenda hapo, hebu toa hicho kitambaa, ni yeye au sio yeye? Kutoa, mwachie ili utoe. Ni yeye au sio yeye? Fungua kabisa, yani kianguke huko.
Ndiye ni yeye.
Ni yeye nani? Yani siutamke ni yeye nani ni.
Ndiye ni yeye Consolata Abedi Makasi.
Asante. Na wasi watu wote walioko hapa
Wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Yohana Ephraim Menya na kutoa wewe Consolata Abedi Makasi uwe mke wangu halali wa ndoa,
washuhudie kwamba mimi nakutoa wewe uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
pamoja na niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende
nikupende na kukutunza mpaka mauti
na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Nakupa ahadi yangu. Asante. Sawa, usimpe ahadi sasa. Umempa ahadi yako. Asante. Na wewe mdada, na wasi watu wote waliopo hapa, na wasi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe
nakutoa wewe Yohana Ephraim Menya
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika umaskini na katika ugonjwa, katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti
mpaka mauti itakapotutenganisha,
itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Katika mambo hayo nakupa ahadi.
Nimesema kwamba mpaka mauti itakapowatenga.
Mungu mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Yohana na Consolata wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikana mikono. Sasa mimi Mchungaji Joseph Sorongai natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wamekuwa mume na mke. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Piga magoti wote. Piga magoti tuombe. Sisi jamani, tunaomba hapa mbele na nyinyi huko mtatuombea kimoyomoyo. Baba yetu unayeishi mbinguni, Muumba wa mbingu na nchi, wewe ulianzisha ndoa na tangu ulipoianzisha imeendelea kuwa taasisi ambayo ni ya kuheshimiwa sana. Watoto wako hawa Yohana pamoja na Consolata wamebadilishana viapo, wakitangaza mbele yako Mwenyezi Mungu, wakitangaza mbele ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, wakitangaza mbele ya Roho Mtakatifu, wakitangaza mbele ya malaika watakatifu, wakitangaza mbele ya watu hao wote kwamba wamekubali kuwa mke na mume. Sasa tunaomba Baba, fungua matumbo yao, wapatie watoto wa kike na wa kiume kwa kadri utakavyoona kwamba watakutunzia, ili baadaye watumie. Tunaomba Baba, fungua mibaraka. Kazi zingine ni za kuwafanya watu walale usiku wakiwa kazini. Kazi za wengine ni za kufanya watu walale usiku wakiwa kazini, mwanamke au mwanaume. Sasa kama wao kuna mmoja wao ana biashara, tengeneza mpango, maana hata waliooa zamani mwaka mzima hawakwenda kazini. Hasa wale wanajeshi walisubiri mpaka mwaka ulipoisha. Na basi hao watakatifu wako, tengeneza mpango ili waweze kuwa pamoja, maana wameoana. Naamini kwamba hata wale ambao biashara zao ziko hivyo katika maisha yao ya kila siku, tengeneza njia nzuri mbadala ili waendelee kuwa pamoja. Naomba ndoa zetu wote ambao tumehudhuria hapa zitengeneze upya. Hizi haki saba si za hawa tu, ni zetu wote. Naomba tembea nasi tangu sasa na hata milele. Tunaombea vijana ambao hawajaoa kuolewa, wasaidie na wao siku moja waje wapate wenzi wa maisha na watu waalike kuja kushuhudia. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu, amen. Sasa natamani hiyo meza ipange hapa ili wasaini au wanaenda kusaidia pale. Bwana, twende polepole kwa sababu sasa inabidi hii aidha iende hii ipande meza aende siku.
Niondoka tu. Tumehakikisha hapa tunataka tuihifadhi. Kama haina shida basi baba mkwe aje amkaribishe binti hapa. Hapa na wewe hapa. Basi jamani, nawatambulisha kwenu Mr. and Mrs. Yohana Ephraim Menyi. Asante. Basi naomba mrudi.
Amen.
Sawa. Rudi mkae.
Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu
Asante mapaparazi, nadhani sasa tufike mwisho. Maharusi wangu naomba mkae hapo walipotenga kiti kwa ajili ya maharusi. Wale waliosoma Kiswahili, kabila moja inapotoka huku inasukuma inakuja, na kabila nyingine nayo inakuja inasukuma inakuja, zinapokutana hapa wanazalisha lugha inaitwaje? Halo? Hamna waliosoma Kiswahili hapa mpaka angalau darasa la saba hivi. Hii kabila inayozalishwa hapa inaitwaje? Jamani, Kiswahili nimesahau kidogo huo msamiati. Yaani sukuma hii kabila inatoka huku na nyingine inatoka hapa, wakikutana hapa wanazalisha lugha fulani hivi, si ya hawa wala sio ya hawa. Inaitwaje hiyo lugha? Karibu bwana.
Inaitwa pijini, lakini watakapozaa watoto inaitwa kilioni.
Pijini. Sasa tulipokuwa kwenye mashauri nilimwambia Yohana, ukienda kwenye ndoa na Usukuma ndoa itavunjika. Na nikamwambia Consolata, ukienda kwenye ndoa na Uzanaki ndoa itavunjika. Kwa hiyo inabidi mkubali kuunda lugha hiyo pinjini. Pinjini hiyo. Yaani ndoa yenu sasa iwe mapinjini, si Wasukuma si Wazanaki. Hello. Hiyo sasa ni mambo tu ya kawaida. Mungu awabariki sana. Simame tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Umesimamia zoezi hili, limeisha kwa uzuri. Kama zoezi hili lingeweza kusababisha mmoja wetu akaugua, na hasa akaugua ugonjwa ambao uko barabarani, neema yako ni kubwa sana Baba, kutufunika sisi wote na kutupatia kuondoa, kuzuia kabisa ugonjwa usitukute. Lakini kama itatokea kwa namna yoyote ukamkuta yeyote, ni kwa sababu wewe umeruhusu ili anapopona jina lako litukuzwe. Na kwa namna hiyo tunakushukuru kwamba wewe ni mwema, maana uko pamoja nasi, utaendelea kuwa pamoja nasi, na kila mmoja kwa wakati utakapokuwa umekubalika unaoutaka wewe, ndipo atalala mauti. Bariki biashara zetu wote, bariki kilimo chetu wote, bariki ufugaji wetu wote. Habari zako kwa uzuri, ili siku utakapokuja tusije tukasema hatukujua. Naomba hayo kwa jina la Yesu, amen.
Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo amemtumia mtumishi wake Mchungaji Joseph Lwangai. Nilikuwa makini wakati pasta anampatia cheti rafiki yetu hapa Bwana Yohana, akamwambia Yohana, karibu kwenye chama cha waliooa. Na halafu pia Consolata alipopewa akaambiwa karibu Kwenye chama cha walioolewa. Mnasemaje wapendwa? Tunamtukuza Mungu sana kwa ibada hii ya kipekee sana. Tumepokea mashauri hayo sote. Tunaamini Mungu wetu ataendelea kutusaidia wote katika mashauri haya. Kwa kusema hivi tumefika mwisho kwa sasa kwa ibada hii ya ndoa takatifu. Tunaendelea kutii mamlaka zilizowekwa, lakini inawezekana wanafamilia wana namna kufanya, lakini basi tunashauriwa kwenda na zile taratibu za serikali kwa sasa kuhusu mikusanyiko. Mungu awabariki sana mnapoendelea kufurahia masaa matakatifu ya Sabato. Tunapotoka tunaomba tupatie alarm pale pianist tunapotoka kwa ajili ya kumaliza programu hizi. Tunawatakia baraka tele za Mungu wetu katika jina la Yesu. Amina.
Tumefanyiwa na mchungaji. Nipende kusema utaratibu tunapokuwa tunaondoka hapa, nafikiri maharusi watanyanyuliwa na matron, watakuwa na msafara wao na kuna watu baadaye watafuata kwa nyuma. Kwa hiyo tusubiri kwanza maharusi wapite kwa utaratibu, alafu sisi tutakuja tutafuata nyuma ili kuwapa ruhusa hao watu wa picha. Msafara wetu utaongozwa na tuna gari ndogo ya maharusi na pia kuna gari ambayo inabeba wazazi. Kwa hiyo tutaelekea sehemu ambapo tumechagua kwa ajili ya kupiga picha, na tunawakaribisha familia ya mzee Ephraim Menya inawakaribisha na inatoa shukrani kwa wale ambao wamehudhuria kwenye ile tukio. Mungu hawabariki. Mtambue kuwa muda wenu mliotoa mtazidiwa, mtazidishiwa. Amen.
Kuwakuza na kuwalea watoto kwa njia zako, wasije wakapotoka. Wakutumikie wewe maisha yao yote, wakupende wewe. Watoto wamekuwa jambazi sugu, twawaweka mikononi mwako Bwana. Baba turehemu, sala iwe msingi ngao yetu. Tufundishe kuwakuza na kuwalea watoto kwa njia zako, wasije wakapotoka. Wakutumikie wewe maisha yao yote, wakupende wewe. Watoto wamekuwa jambazi sugu, twawaweka mikononi mwako Bwana. Baba turehemu, sala iwe
Naam, ni wakati mwafaka kabisa, kile ambacho tulikuwa tumekisubiri kwa hamu ni muda sasa.
Maje ndugu Mo. Sasa nipende kuwaalika wale maharusi au unasemaje?
Basi na bila kupoteza muda, basi studio tuwekee wimbo ili maharusi waweze kuingia ukumbini, maana ni wakati mwafaka kabisa. Naam kabisa, naona maharusi wakiwa wanaingia wakiwa wamependeza kabisa.
Na hebu tuwapungie kidogo jamani.
Bibi harusi, punga mkono, punga mkono.
Namna hiyo.
Ni dhahiri ya kwamba wamependeza. Leo ni siku yao kabisa, MC. Safi kabisa, wanaelekea katika viti vyao kabisa, huku wakiwa wamependeza na tabasamu yao nzito. Ni dhahiri kwamba hawa ni wazoefu. MC, kwamba naona tena maharusi
Kwa mbali huku tukiwa tumewachungulia kidogo, tunaona wanatokezea.
wana macho yao adimu kabisa. Namuona hapo bwana harusi ana tabasamu kabisa namna hiyo, pamoja na bibi harusi. Ni kweli leo ni siku yao, tabasamu safi kabisa, ni wakati mwafaka kweli, wamependeza na tabasamu ikiwa juu yao.
Lazima ajidai.
MC, unaionaje hii?
Naona kwa mbali wanang'ala, wanang'ala na wanamelemeta. Wako vizuri, wako vizuri.
Basi wakiwa wanajongea, nafikiri nyote wapatieni hewa. Safi kabisa, naona akiwa wanaingia na tabasamu yao nzito.
Sasa asante, asante. Walipofikia tunawaruhusu tusimame jamani, tusimame kwa pamoja kwa heshima ya maharusi wetu, tuwakaribishe kwa shangwe vigelegele.
Tusimame, tusimame namna hiyo. Punga mkono, punga mkono. Naiona tabasamu yao kabisa hapo.
Jamani,
Ni kweli wamependeza na dhahiri ni siku yao.
kwa habari nilizopata, asiyepunga mkono hali keki. Tujitahidi tupunge kwa nguvu ili tupate kula keki. Tupunge, tupunge. Usipopunga leo pungi tena.
Naam, wakiwa wanaelekea katika viti vyao kabisa, special na maalum kwa siku yao ambayo ni siku ya leo, na tabasamu ya nzuri. Nyuma namuona Calvin na Martin pale kwa wamependeza kabisa, na mnaona vitu viko sawa, mambo yako sawa kabisa, na tabasamu yao ni mbashara kabisa, wakiwa wanajongea katika siti zao na
Naam, naam, huku nyuma tukimwona kijana wetu Kevin, punga mkono pale ulipo. Asante sana, huyo ni mwinjilisti wa vitabu katika kanisa letu la Dodoma.
mambo mbashara kabisa. Tunawakaribisheni katika siti zenu.
Naam, naam. Tuwapungie jamaa, tuwapungie tusitoke. Wewe uli keki wewe. Punga mkono. Jamani, tabasamu linahitajika, maana tabasamu ni kanuni ya Mkristo.
Naam,
Tutabasamu kidogo.
ni mbashara kabisa, wakiwa wanaingia katika viti vyao huku na tabasamu zito, wamependeza kweli. Nikiwa namuona Kelvin akiwa anasindikiza jopo hili zito kabisa, na
Naam. Asante sana, wanasema ni mkono wa Bwana uliofanikisha hapa yote. Namsikia bwana harusi akiongea kimoyomoyo.
waona wamependeza kabisa, mambo yako vizuri.
Naam, naam. Bwana harusi anaongea kimoyomoyo, ni mkono wa Bwana.
Punga mkono, punga mkono, punga mkono,
Naam, naam kabisa.
inapendeza kweli, inapendeza kweli. Basi huko wakiwa wanaelekea katika siti zao maalum, tunaweza kuketi, tunaweza kuketi. Asanteni.
Asante sana studio, asante sana studio, asante sana studio.
Naam, kuna kitu kimoja ama viwili vya kuzingatia. Tunaaswa kutopiga vigelegele ambavyo vitaleta makelele, kwa sababu tunafanya vitu hivi ni kinyume na yani tumeambiwa mikusanyiko. Kwa hiyo tujaribu kuwa watulivu kidogo katika kupiga vigelegele vyetu na kushangilia, ila furaha inaruhusiwa. Naam, MC mwenzetu naomba uendelee.
Basi ni jambo zuri tena, tunashukuru tena kwa mara nyingine tumeweza kuwaleta maharusi hapa, lakini kwa heshima kabisa tuweze kusimama ili tuanze kwa ombi. Tuanze na Mungu kwanza. Basi
Mungu Baba, kwa ulinzi wako ambao umeweza kuwa pamoja nasi jioni hii ya leo, umetukusanisha hapa wana na binti zako tukifanya sherehe kwa ajili ya kumkumbuka ndugu yetu mpendwa Yohana Efraimu. Baba, pale ambapo kulikuwa na mapungufu katuzidishie, na zaidi ya yote ongoza hii sherehe fupi ambayo inafanyikwa kwayo. Wewe ndio kawe mlinzi wetu. Zaidi ya yote utembee pamoja nasi kuanzia sasa, kwani tunaomba kwa imani ni katika jina la Yesu, amen.
na tutaweza kwenda haraka kwa sababu ya muda na mwisho. Na tunaweza wakati wa utambulisho tunaanza na wahusika kabisa ambao wamesababisha wote tuweze kuwepo mahali hapa, na nikiwa namuona pale bwana naam, niwete maharusi basi niwaweze kuwasimamisha waweze kutupatia utambulisho, labda watueleze ni akina nani walioko hapa. Wakati mwingine huenda hatujafahamiana, watueleze ni akina nani walioko hapa. Basi niweze kuwasimamisha ili muweze kutupatia utambulisho. Maharusi, tusimame tupatie utambulisho. Na katika utambulisho tutaweza kuanza na bwana harusi aweze kutambulisha. Kuna ndugu zake ambao wako hapa, wakiwepo wazazi, kaka, rafiki na jamaa ambao wameweza kufika mahali hapa, ili aweze kutueleza wapo na tuweze kuwafahamu, na baada ya kumaliza tutapokea utambulisho kwa bibi harusi hapa kabisa. Basi bwana harusi, unaweza ukatuambia, unaweza ukatutambulishia walioko hapa, hata ndugu, marafiki. Karibu sana, ni wakati wako bwana harusi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema. Asante ndugu MC kwa kunipa wasaa huu kutoa utambulisho mfupi kwa ndugu na jamaa ambao pia nimeongozana nao katika tukio la leo.
Naam.
Kwanza kabisa napenda nimtambulishe mjomba wangu ambaye ametoka nyumbani, amekuja kuambatana nami kama mwakilishi wa familia. Naomba nimsimamishe pia mpate kumfahamu. Mjomba, naomba usimame.
Mjomba ambaye ameambatana mkono kwa mjomba hapo. Namna hiyo, asante sana. Asante sana.
Wa ndugu Kabuche ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa shughuli hii akiwa kama mshenga tangu tumeanza zoezi hili mpaka leo tumekwenda kulihitimisha. Naomba pia naye nimsimamishe kwa nafasi yake.
Safi kabisa.
Bila kusahau, napenda nimtambulishe mke wangu mpenzi Consolata Abedi Makasi ambaye pia nitakuwa naye maisha yangu yote mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Naam. Punga mkono jamani kwa hilo.
Amina.
Na uwepo wa marafiki zangu ambao tumeongozana nao kama wasimamizi wetu. Naomba niwasimamishe bwana na bibi Bernard Mniko
Punga mkono jamani kwa hawa ambao wameambatana nao tangia asubuhi mpaka wakati huu. Naam, asante sana.
sambamba na matroni wetu
Sambamba na matron
au
Nina
rafiki yangu kipenzi Stephen Tungole popote pale alipo, karibu yetu pia aliweza kutambua ni wapi tumeanza pia hapa.
anatabasamu Steve. Vizuri sana. Naam, bwana harusi amehitimisha.
Rudishe ukanda kwa MC. Nashukuru.
Na kama kuna ambao amewasahau, unajua kuna mambo mengi, ila we ni furaha tu, furaha ndani ya nini? Ndani ya moyo wako. Basi tuenda katika upande wa bibi harusi aweze kutuambia hawa ni akina nani. Uwanja wako bibi harusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Basi napenda kuchukua nafasi hii kuwatambulisha kwenu mume wangu mpenzi, nampenda sana, Yohana Ifraim.
Amina.
Naam, inapendeza kweli.
Pili, napenda kuwatambulisha wazazi wangu ambaye mjomba wangu mkubwa Mzee Magere na mke wake, naomba wasimame.
Hapo sawa. Asante.
Pia sisi toka mwanzo hadi mwisho, naomba asimame.
Geuka. Asante.
Kubwa anaitwa Debora katika familia ya Mzee Magere, naomba asimame popote alipo. Kisha wadogo zangu wa kike wote naomba wasimame.
Wadogo
Twende mdogo mdogo.
Kisha kakaangu ambaye nimekuwa naye katika familia ya Mzee Moses Mongela Moses, naomba asimame popote alipo. Pia napenda kuwatambulisha wageni waalikwa wote ambao wamekuja kwa ajili ya familia yetu mpya, naomba wasimame.
Na kwa niaba ya bibi harusi amesema mnakaribishwa sana katika maeneo haya.
Waweke wale. Waweke wale.
Basi huo ndio kwa umemaliza, basi maharusi tunaweza mkaketi chini taratibu. Kwa hakika maana leo ni siku yenu. Basi wakiwa na keti kabisa, ni wakati mzuri kuendana kwa kulingana na wakati. Studio tunaomba wimbo mzuri kabisa ambao unatupeleka taratibu kuikimbilia kuifikia keki. Ni wakati mzuri jamani,
ile ambayo imeandaliwa katika eneo husika.
ni mbashara kabisa, wakiwa wamependeza namna hiyo na tabasamu yao makini maridadi kabisa, wakiwa wanaelekea basi, wakiwa wanakaribia kuikata keki, kuifikia keki. MC, unaionaje hilo?
Mimi bado nipo huku, wewe endelea kuwa huko.
Naam,
Mimi naendelea kuwatamanisha vinono vilivyokuwa huku.
safi kabisa.
Kwa kusema tu keki ni nzuri na nasikia harufu yake japokuwa hainukii, na inaonekana ni tamu vile vile.
Naam,
Wakati maharusi wetu wanaendelea katika kuelekea kushika kile kisu cha kukata ile keki, na natamani sana mimi niwe wa kwanza nile bai kwa niaba yao.
dia wa sehemu husika kabisa. Naziona hapa ziko tatu, na ni wakati mzuri ambapo sasa ni wakati wa kukata keki. Bwana harusi, nitakuomba uchukue kisu taratibu uweze kumkabidhi bibi harusi.
Jamani, tunaomba
Naam,
Kala ipo sawa.
mapaparazi ambao kidogo mnahitaji picha, mtupe na
Kala ipo sawa.
chukua kisu bibi harusi.
sisi nafasi tuone tukio. MC, tunaomba utupe nafasi na sisi huku
Naam.
Mimi sioni ujue ya Mungu macho ndo
tuone tukio linaloendelea, maana na sisi pia keki tunaitamani.
Aha. Basi huku akiwa ameshikilia kisu kabisa, ni wakati mzuri ambapo anaenda kunyanyua kisu tayari kwa ajili ya kuikata keki. Na huku bwana harusi akiwa amemshika mkono. Ni kweli wanapendeza kabisa. Hiyo ni ishara kwamba tuko pamoja, hatuachani. Nyosha mkono ili kwa ajili ya kukata keki. Nyosha mkono huo, safi kabisa, namna hii inapendeza. Basi wanaenda kupelekea kuikata keki taratibu, akiwa anashusha mkono wake. Hii kweli wanapendeza na tabasamu yao nzuri. Hakika keki ipo kwa ajili yao. Wakiwa wanakata keki. Naam, MC, naiona tayari keki inaenda kukatwa.
Naam.
Naam,
Naona nyuso za tabasamu hapo, wanakata keki ile tamu taratibu kabisa, taratibu, anatetemeka kidogo, lakini pale inaonekana ni ujasiri uliokuwepo moyoni na ni furaha iliyojaa.
safi kabisa. Naam, basi inapendeza wakiwa wameweza kukata keki.
Kwenye kamera kidogo changu kinaingia. Ni keki tamu inaonekana. Namuona Yohana moyoni moyoni anaongea, anasema huyu si nimlisha kipande gani leo, lakini ni wa kwako wa milele. Na MC, ni tendo linalofanyika hapo, ni tendo ambalo ni zuri sana, na wanaelekea kula keki ile ambayo imewapendeza kwayo.
Naam, naam kabisa. Basi namuona keki tayari iko inakatwakatwa kwa ajili ya bwana harusi. Leo tutaanza na bwana harusi, tutaanza na bwana harusi ili aweze kumlisha keki bibi. Tayari ni wakati mwafaka. Basi bwana harusi utaweza kumgeukia. Bwana harusi mgeukie, mgeukie, mgeukie mke wako, mtazamane, na huyo ni ubavu wako. Namna hiyo inapendeza, haipendezi jamani? Inapendeza. Basi baada ya ukiwa umekwisha kumtazama, utachukua keki kwa mkono wako wa kulia, huku wa kushoto ukiwa umemshikilia kule mkono wake, na mnakuweza kumpatia keki.
Na atakapo amepatia keki, punga mkono taratibu, tusione wivu, punga mkono tu, punga mkono tu. Anakiwa anapeleka taratibu namna hiyo. Safi kabisa. Ala, leo siku yenu kweli kabisa. Kweli kabisa. Yes. Jamani, hii ni siku yao. Haleluya. Basi wameweza kumpatia keki. Ni kweli inapendeza kabisa. Na amekula keki na ametabasamu kweli, keki imeenda. Safi kabisa. Basi ni wakati mzuri bibi harusi na style ile ile utamgeukia, geukia ubavu wako. Na baada ya kumgeukia utachukua keki bibi harusi na kuweza kumpatia bwana harusi. Safi kabisa. Aya, inapendeza haipendezi? Inapendeza kweli kabisa. Hii ni style mpya. Wale wenzangu na mimi tunaye tuangalie hapo. Jamani, ni wakati mzuri sana. Basi wakati bibi harusi na bwana harusi wamemaliza kulishana keki, nitapenda niwakaribishe mabesti wao ambao wako karibu nao kabisa tangia asubuhi, ili wakati mwafaka nao waweze kulishana keki. Karibuni, wakati wenu kabisa. Naona wanatembea kishujaa kana kwamba ni wazoefu au watakuwa ni wazoefu. Bila shaka ni wazoefu. Na wanatembea kwa shujaa kabisa. Safi kabisa. Hii tukio lingine ambalo linafuata kabisa. Namna hiyo lazima utofauti uwepo kidogo, kwa sababu hawa ni maharusi, hawa ni msi. Nitamwomba bwana harusi aweze kulisha keki mara moja na mimi keki mara moja hapo, hapo ndio tuendelee kwa niaba yenu. Namna hiyo. Haleluya. Inapendeza pendeza jamani. Basi kwa kuokoa muda, basi nitaomba bibi harusi na bwana harusi waweze kuchukua keki kwa ajili ya kuwapelekea wazazi. Wachukue keki moja hapo kwa ajili ya kupelekea wazazi, na inapendeza. Safi kabisa. Basi yuko tayari kwa ajili ya kuwapelekea wazazi wake wapendwa kabisa. Anko yuko tayari, amesimama kwa ajili ya kupokea keki. Ni heshima ya kipekee kabisa akiwa anampatia zawadi yake keki anko. Safi kabisa, inapendeza na inapendeza. Basi kwa hivyo nitaomba tena maharusi watu waweze kurudi katika siti zao tayari kwa ajili ya kuchukua keki bwana harusi. Hehe. Hiyo ni yako, hiyo ni yako hiyo. Tayari kwa ajili ya kuipeleka katika upande wa bwana harusi kabisa. Inapendeza. He, rangi ya blue, rangi ya pink. Hiyo iko sawa kabisa. Hiyo ni makini kabisa. Bibi harusi yeye anasema na mimi sikuachi, tunaenda wote. Safi kabisa. Taratibu akiwa anaelekea katika meza ila nzito kabisa. Basi nitawaomba wazazi waweze kusimama kwa heshima kabisa huku wakiwa wanasogea namna hiyo. Ni kweli inapendeza jamani, namna hiyo. Safi kabisa.
Na MC, wakati tukio hilo fupi sana na tamu sana linaendelea, nipende kumkaribisha, nimwite dada yetu wa Ilini popote pale alipo, dada Ilini apate kutuchukulia keki hii akatuandalie wageni waalikwa na si tupate kuionja jamani hata kidogo.
Naam MC.
Dada Elini, dada Elini popote ulipo.
Basi wakiwa na basi ni wakati mzuri tena ambao bibi harusi na bwana harusi akiwa wanapumzika katika viti vyao maalum kabisa, na ukijaribu kutazama viti wanavyovikalia ni tofauti na mlivyokalia nyewe. Ni kweli sio kweli? Utakuta ni kweli viti walivyokalia, kwa hiyo ni siku yao. Basi wakati MC alisema kwamba keki itakuwa inaendelea kwa kuokoa muda, pia tutaenda. Ni wakati mzuri ambapo tunaweza kusikia katika upande wa wazazi. Nafikiri kuna mzazi ambaye anaweza kuwa na nasaha kwa ajili ya watoto wake. Basi ni wakati wake mzuri kabisa aweze kujongea mbele kwa ajili ya kutoa nasaha kwa waharusi. Ni inapendeza.
Aliyotuleta hapa leo ni ndugu yangu, rafiki yangu Yohana. Nimemfahamu Yohana kwa muda kitambo. Kwa muda wote ambao tumekuwa naye, kuna vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwake. Lakini ni mtu wa ajabu.
Ni mtu mwenye upendo, ni mtu ambaye anamheshimu Mungu. Leo ningependa kusema jambo moja. Bwana Yohana, rafiki yangu, umeingia kwenye ndoa. Kitu ambacho ningekusihi ni upendo. Umeona like ambayo leo imefika hapa, imekuja kwa ajili ya upendo, kuonyesha upendo kwako. Basi na wewe mpende mke wako, umheshimu, umjali, umthamini. Najua umeambiwa maneno mengi, usia mwingi, wachungaji na hata wazee, na hata siku ile ya send off kuna ujumbe ambao ulitolewa kama unakumbuka. Leo hii mimi nasisitiza tu kwamba wageni waalikwa, tuzidi kuwaombea. Hii ni ndoa changa. Sisi kazi yetu ni kufanya maombezi ili waweze kudumu na Mungu awabariki katika ndoa yao. Asanteni.
Jamani, amesisitiza bwana harusi akiwa anampa machache bwana harusi, na ni wakati mzuri basi wa kwenda kumsikiliza upande wa bibi harusi, naye ana yapi ya kusema. Karibu bibi harusi anayetoa nasaha.
Sina mengi ya kuongea sana, lakini ninamshukuru Mungu kwa Bwana Yohana na Consolata leo kuwa mwili mmoja. Wanajua safari tulianza wapi. Bwana Yohana, nachotaka nahisi wazazi wa Consolata tulitoa usia juzi, lakini ninachotaka kukueleza kwamba ulikuwa ukiniita mama. Kuanzia sasa mimi sio mama yako, ni mama mkwe. Mimi ni nani? Ni mama mkwe. Kanuni na sheria zote za mama mkwe zifuatwe. Narudi kwenye tamaduni za Kiafrika. Kwa Yesu nimeshatoka sasa. Consolata, ulikuwa ukiniita mama mkwe. Kuanzia sasa naomba urudi uwe mwanangu. Maana kama ukiwa mama mkwe utakuwa unaleta kesi kwangu. Sihitaji kesi, mkaishi kwa amani na mshirikiane. Zaidi sana katika ndoa huwa ni upendo tu. Ukiwa na upendo mtaweza kuvumiliana. Yakija magumu, yakija mazuri, yote mtayakumbatia, mtasonga mbele na watu watawashangaa. Na katika huo upendo hutakiwi kutoa siri ya mwenzio kwa mtu mwingine. Amekukosea, msaishane, mmalizane. Usiende kwa jirani, usiende kwa rafiki wala nani. Hakuna rafiki anayeweza kutatua tatizo lako, ila ni Yesu tu peke yake anayeweza kutatua. Mnaanza maisha mapya. Leo ndio mwanzo wenu. Kwa hiyo muanze maisha mkimtanguliza Mungu. Zaidi ya hapo, mjue kwamba mnaanza maisha nyewe wenyewe, msianze maisha na watu wengine. Muanze mjenge katika Kristo, atawaongoza katika yote. Asanteni.
Ya hayo ndio yaliyokuwa. Piga makofi jamani ya hayo machache. Kweli kabisa, huyu ni mama ambaye sisi tunamfahamu, mwenye hekima ya kipekee, tunamfahamu sana. Ameweza kutoa maneno yake mazuri. Basi ni wakati mzuri ambapo tulikuwa tunatazama maharusi. Kweli hawa ni ambao wanaingia katika kuanza maisha mapya. Basi kuna namna gani fulani, ndugu jamaa, rafiki ambao umeweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kumshika mkono bwana harusi anapokuwa anaelekea kuanza maisha mapya? Kuna namna fulani yoyote ile? Kwa kusema hivyo, nitaanza katika mama pale. Mama pale analo, nafikiri mama analo la kuweza kumwezesha kumshika mkono, kuwashika mkono maharusi, maana sio harusi, sio bwana harusi tena, tunawaita maharusi, mume na mke. Basi wanasimama na ninamwona Steve pale anasema, brother tuko pamoja, brother tuko pamoja. Basi inapendeza kabisa. Mnamuona pale mbunge wa Safu na ninaona wengine wakiwa wanajongea kwa ajili ya kumpatia zawadi. Mama jamani, mama ni mama, na yeye pia anapita pale.
Amefanya sehemu ile kubwa, lakini anasema bado tuko pamoja. Inapendeza, haipendezi jamani? Inapendeza kabisa. Naam kabisa, namna hiyo.
Japo kuna
Ninaona vijana machachari kabisa wakiwa na wanasema brother tuko pamoja, brother tuko pamoja. Safi kabisa. Amka jamani, uweze kumpatia bwana harusi hongera. Chochote kinachogusa ndani ya moyo anapokuwa anaenda kuanza maisha mapya kabisa. Hiyo ni style nyingine tena. Mama, inapendeza kabisa. Basi pita mbele, mbunge wa Saku, pita mbele. Safi kabisa, namwona mzee wangu hapo. Safi kabisa. Asante sana studio, asante sana studio, asante sana studio, asante sana studio. Basi ni wakati mzuri, kuna jambo moja ambalo mzee anaona hapana, nikiondoka bila kulisema ni kama nitakuwa nimepungukiwa na kitu fulani. Basi mzee wangu, karibu kwa heshima kabisa uweze kunena na watu wako tayari kukusikiliza.
Kubwa. Na kwa mujibu wa mila ya Kisukuma huwa wanatoa zawadi pale kijana wao anapokuwa amepata mwenza wake wa maisha. Zawadi iliyopo ambayo imetolewa na familia ni ng'ombe wawili.
Hiyo ni amina.
Ng'ombe wawili. Na hao ng'ombe kwa sababu hawa ni binti wa kike na wa kiume wameungana, kwa hiyo anakuwa jike na dume. Kwa hiyo Bwana Yohana na mwenza wako, baada ya kumaliza mambo yenu, mtakapokuwa mnaenda kule nyumbani, hiyo ng'ombe inawasubiri. Mtaamua kama mtachinja siku hiyo mle au mtaamua kusafirisha mrudi naye hapa. Mungu awabariki.
Mungu awabariki. Mtakapokuwa mnaichinja msisahau kunialika uweze kujiongea kabisa mahali ambapo ameandalia tayari kwa ajili special ya kupata chakula, Oh, kuna zawadi jamani. Hii ni yeah? Zawadi tumeona. Nimekuwa ubavu wako lakini tuko pamoja kabisa. Sikuachi, nina zawadi special kabisa. Basi kama uweze kuishuhudia zawadi ya bibi harusi kwa ajili ya bwana harusi. Na anaweza kumpatia, mpatie, mgeukie mwenzako. Naam, namwona bwana harusi anatabasamu kabisa kwa tayari kwa ajili ya kuipokea zawadi hiyo. Inapendeza kabisa. Heshima ya kipekee sana kwa ajili ya zawadi special kabisa ya bwana harusi. Hiyo ni special kwa ajili yake ambayo bibi harusi ameweza kumuandalia. Basi ni wakati mzuri ambapo wakiwa wamesimama mahali hapo, wakati ambao najua wapo wenzangu na mimi ambao tulikuwa tumengojea katika upande wangu wa kushoto niliyosimama kwa hamu kabisa. Tulikuwa tumesubiria kwa hamu kabisa katika upande wangu wa kushoto ili tuweze bwana harusi pamoja na bibi harusi kwa ajili ya kukaribia meza nzito, meza nene kabisa ambayo imeandaliwa. Naona pale kuna vitu kabisa vimepangwa pale.
Kama mpera kati ya miti ya msituni
Basi sasa
Kuwakuza na kuwalea watoto kwa njia zako, wasije wakapotoka. Wakutumikie wewe, maisha yao yote wakupende wewe. Watoto wamekuwa jambazi sugu, twawaweka mikononi mwako Bwana. Baba turehemu, sala iwe msingi ngao yetu. Tufundishe kuwakuza na kuwalea watoto kwa njia zako, wasije wakapotoka. Wakutumikie wewe, maisha yao yote wakupende wewe. Watoto wamekuwa jambazi sugu, twawaweka mikononi mwako Bwana. Baba turehemu, sala iwe msingi ngao yetu. Linda, linda familia zetu, Yesu. Kweli usipoijenga nyumba, kweli usipoulinda mji, wakesha bure wote waijengao. Oh, oh, oh. Enyi maharusi, kesheni kwa sala, mpate mwalika mwasisi wa ndoa, msije mkafanya kazi bure. Enyi maharusi, linda, linda familia zetu, Yesu. Kweli usipoijenga nyumba, kweli usipoulinda mji, wakesha bure wote waijengao. Oh, oh, oh. Enyi maharusi, kesheni kwa sala, mpate mwalika mwasisi wa ndoa, msije mkafanya kazi bure. Enyi maharusi, linda, linda familia zetu, Yesu. Kweli usipoijenga nyumba, kweli usipoulinda mji, wakesha bure wote waijengao. Oh, oh, oh. Enyi maharusi, kesheni kwa sala, mpate mwalika mwasisi wa ndoa, msije mkafanya kazi bure. Enyi maharusi, linda, linda familia zetu, Yesu. Kweli usipoijenga nyumba, kweli usipoulinda mji, wakesha bure wote waijengao. Oh, oh, oh. Enyi maharusi, kesheni kwa sala, mpate mwalika mwasisi wa ndoa, msije mkafanya kazi bure. Enyi maharusi.
Wapi kelele? Haya, haya.
Ona tazama, wawili waunganapo, ndoa inapendeza, ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, imebarikiwa kwa kuwa ni takatifu, ni jambo jema kushuhudia. Ona tazama, wawili waunganapo, ndoa inapendeza, ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, imebarikiwa kwa kuwa ni takatifu, ni jambo jema kushuhudia. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu.
Nakupenda basi nakupenda jabe.
Na kuheshimu dakika ni wangu, upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale.
Pendana, nyumba yenu na ibarikiwe. Wakati wa taabu muite Bwana atazidisha pendo. Wakati wa raha mdumu katika maombi, maana upendo hufunika wingi wa dhambi. Nanyi pendana, nyumba yenu na ibarikiwe. Wakati wa taabu muite Bwana atazidisha pendo. Wakati wa raha mdumu katika maombi, maana upendo hufunika wingi wa dhambi. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu.
Nakupenda basi nakupenda jabe.
Na kuheshimu dakikani wangu. Upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu.
Nakupenda basi nakupenda jabe.
Na kuheshimu dakikani wangu. Upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu.
Nakupenda basi